Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Shangilia, Yesu ni mshindi kweli, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Shangilia, Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza,
Yesu anaweza, oh, Yesu anaweza.
Basi tuombe. Asante tena Mungu wetu, tena Baba wetu, kwa changizo hizi, kwa sababu ya mtumishi wako, ndugu yetu, Bwana. Hebu Baba, zifanye kazi ya utukufu wa jina lako kwa ajili ya maisha ya ndugu na kwa sababu ya jina letu la Kwa Punda, Bwana. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kuweza kufanikisha ibada hii. Ni kipindi ambacho tunaenda kutamatisha ibada yetu. Kwa hivyo tutaomba alafu tumalizie na baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, umenena nasi leo, siku ya leo, na wale Bwana ambapo walikuwa hawajui namna ya kufunga na ni nini wanatakiwa kufanya, Bwana umetufundisha vema. Asante kwa mnenaji, asante Bwana to the entire congregation. Ninakushukuru Mungu, nasema ni asante kwa neno lako. Asante Bwana kwa viongozi wa ibada, jinsi Bwana ulivyowatumia hata kufikia mahali hapa Bwana, ni kwa kibali chako Bwana. Asante Bwana kwa uimbaji, asante Bwana kwa makundi yote. Bwana tuseme nini, bali tunakushukuru, tunasema ni asante Mungu wetu tena na Baba yetu. Tazama watu wako wameingia katika nyumba yako Bwana, na Bwana wengine wameingia na mahitaji yao. Naomba Bwana ukapate kusimama ni kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja. Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, naomba Bwana ukutane na kila haja na kila tamanio la moyo. Wacha Mungu, ukiwa wewe ndiyo mtetezi Bwana, ukaendelee kutetea kundi hili lako ndogo. Bwana Yesu, tunaomba kwa imani, na wakati tunapofumkana wanapoenenda nyumbani, Bwana Yesu ukawe pamoja nao, na uwepo wako Bwana ukawe pamoja nao. Bwana Yesu, tumeomba kwa imani, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Ndugu Simon, songa hapa mbele tuombe na wewe. Tutaomba na wewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya mjoli wako huyu Bwana, akiwa ni mmoja wetu, akiwa ni pila la kanisa hili. Bwana Yesu, napenda kumwinua mwako mikononi mchana wa leo. Kristo shuka Jehova, unamjua vema, unamjua yale anayoyapitia katika maisha yake. Na Bwana, wakati huu ni wakati ambako Bwana ako na msiba, ako na kilio kwa ajili ya kumpoteza mama yake Jehova. Naomba Bwana faraja zitokazo kwako Bwana zikawe juu yake, ndani yake Bwana, ukaendelee kumfariji yeye mwenyewe binafsi, mke wake, watoto na ndugu zake, and the entire congregation nilio family. Jehova Mungu, ninaomba usimame naye Bwana, safari zilizo mbele yake, mipango iliyo mbele yake ni kwa ajili Bwana ya harusi ya mwisho ya mama yetu. Naomba Bwana kuanzia sasa umtangulie Bwana, mjalie Bwana rehema za njiani anapotoka mahali hapa kwenda mahali pale. Naomba amani, naomba utulivu katika ile boma, roho za kujiinua, kujituma, kila miinuko yoyote ya kimapepo Bwana Yesu ninakemea, ninamvisha ujasiri Bwana, ninamvisha nguvu zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana simama mwenyewe ukampe kibali akiwa yeye Bwana ndiye first born katika ile.
Boma. Bwana Yesu, ninaomba Bwana ukampe usemi utokao kwako, kwa ajili wewe ni Mungu. Mungu wetu tuseme nini? Bali Bwana uwepo wako uenende naye, usimwache wala usimpungukie. Na Bwana katika mambo haya yote Bwana atarudi nyumbani mwako kushukuru. Bwana tuseme nini? Bali ninamuinua mikononi mwako. Asante Bwana, asante kwa maisha yake Bwana, asante kwa ajili ya ule umbali umemtoa, na hata ni kwa ajili ya afya yake Bwana. Naomba neema yako Yesu, naomba uzima. Tazama Bwana, ulituma neno lako Bwana kulingana na Zaburi ya 107 Jehova, verse 20 Jehova Bwana, kuanzia verse 19, katika Bwana shida zetu na dhiki zetu Bwana tunakulilia, ni kwa ajili ya mtumishi wako Mwangi. Yesu, usimpungukie, tenganishe na hayo maangamizi na kila Bwana mapungufu yote, bali Bwana tunachotaka ni uzima na uponyaji kwa ajili ya huu mwili na kwa ajili ya roho yake. Bwana Yesu, tunaomba amani, tunaomba baraka, ninaomba kibali cha Bwana, mvike nguvu Bwana, mvishe ujasiri, na Bwana umtangulie Bwana katika mambo yote Bwana yaliyo mbele yake. Bwana ukimwezesha, tutarudi tena kusema ni asante. Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe, ni kwa ajili yake jinsi alivyo, twaye vile alivyo Bwana, na ukamsimamishe Jehova katika mahali palipo na nafasi. Mungu wetu, kama kanisa tumeomba kwa imani, nenda ukatende kama Mungu, ili Bwana ukapate kujitawaliwa sifa na utukufu zikuregeshee wewe Mungu. Na katika jina la Mungu Baba ninamweka wakfu anapoenda mahali pale, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Nitezoe.
Wapendwa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimesimama mbele yenu hapa, hata bila kusema jina langu, labda kwa mgeni, mimi naitwa Mzee Mwangi, na wengi wamepitia haya ambayo ninapitia, ingawa niko mbali kwa leo, yaani kusema siko karibu na nyumbani, pengine naweza kuonekana nina nguvu, lakini nitakapotoka hapa kwa ajili ya nguvu za Mungu na imani kwamba atanifikisha salama na yale atakayokuwa yanafanyika katika hali hii ya safari ya kusindikiza mama, yote yataenda vizuri, kwa sababu imani niliyo nayo na upendo niliokuwa nao katika mzazi, nimekuwa nikishughulika kumuona, na najua kwa maombi yenu, wengi wenu wale walikuwa nasikia ninasafiri, nawashukuru sana. Hivyo basi nimesikia mchungaji akisema watakuja, naomba muwashikilie ili waweze kufika kwa hali na mali yenu na maombi. Kwa hivyo leo Jumapili hii nitaondoka leo jioni ili nifike huko kesho asubuhi. Gari zile zinaenda huko kwetu ni zile tunaziita Ena coach. Mara nyingi zinatoka pa saa 9, saa 9:30, saa 10, na zinafika huko kwetu Keroka hiyo masaa ya asubuhi ya saa 12 ama saa hapo hapo. Kwa hivyo nitatuma hiyo hali ya safari na mahali mtashukia wale watakaokuwa na nguvu ya kuja, na nafikiri hata Jumapili ijayo hatutakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu baada ya kuzika pengine nitakuwa na siku 2 3 hivi ya maombolezi ama ya ufariji. Kwa hivyo mi naomba Mungu azidi kuwalinda nyinyi na muendelee kuwa pamoja katika hii nyumba yetu tu, ili tuweze kuendelea kumsifu. Kwa hayo mi nashukuru sana, na wale ambao pia tulikuwa tuna msiba katika hapa karibu pia naongea pia muendelee kupoa. Nashukuru sana mchungaji na yale yote wale waliokuja kunitembelea jana na kwa maombi pia nashukuru. Na hapo hapo nafikiri mlisikia pia nina hali ambayo kwa mwili tumbo yangu ina shida kidogo na kansa, na baada ya kurudi nafikiri labda wiki moja baada ya hapo ama mbili nitakuwa na safiri pia kwenda kule India Kwa matibabu. Kwa hivyo nayazungumza kwa ajili ya nyinyi, mweke katika maombi yenu na Mungu azidi kuwalinda. Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunafunga na wale ambao hatutaweza kufunga, tuendelee kumbeba Mwangi kwa maombi. Unapoingia kwa maombi yoyote, weka kama prayer request yako, maana maombi huwa inabadilisha hali. Wakati Hezekia alipokuwa anaugua, Bwana Yesu asifiwe. Siseme mchungaji ameanza kuhubiri, hapana, tunaongea tu dakika mbili. Alipopewa habari vile alivyo na akaambiwa hakika utakufa, aligeuka ukutani akamkumbusha Mungu. Nasi kama familia ya ACK kwa Punda tunajua ni nini Mwangi amefanya kwa hii kanisa. Unapokuwa magotini, mwambie Bwana, madhabahu haya tukikaa ni Mwangi, tukiona hii building ni Mwangi, tukiangalia madarasa yetu ni Mwangi. Mungu tunamhitaji, mregeshee uzima wake, mregeshee uponyaji na kibali cha kuishi. Tunaona yule aliregeshewa 15 good years. Na sisi je, tuna ushuhuda, tumeona na macho. Ni usiku unaona lori ya Mwangi iko hapa. Yeye mwenyewe hata saa zingine anaacha biashara zake. Bwana Yesu asifiwe. Mwangi, mtetezi wako yu hai. Atakutetea, atakupigania, atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa amani ya Mungu ipitaye akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Tuseme neema na mapenzi ya Mungu Baba
Na ushirika wa Roho Mtakatifu
kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tupate
Praise waje wa praise tukitoka.
3
Namwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu huing'azia, nikimridhisha atanidumisha, janga hili nikimbia. Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Giza sina kwangu, wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Woga wasiwasi, sononeko basi, muamini nitii pia. Amini utii, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipia. Barabara dhiki, vivyo hubariki, naamini nitii pia.
Ya pweke